Karibu mwana michezo mwenzangu popote pale ambako tunaungana kwa pamoja wasaa huu, na pasina shaka yoyote umeshakwisha kufahamu sauti hii pindi inaposikika ni kitu gani hufuata. Basi ni habari za kimichezo mbalimbali ambazo huweza kukufikia wewe mahala popote pale ambako unaungana nasi, ikiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba sisi kwa pamoja tunapeana taarifa hizi kwa kina zaidi, huku tukiwa na tumaini kubwa la kuamini kwamba hapo ulipo unafikiwa na taarifa hii vyema kabisa, huku umehakikisha umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi ni kukaribisha, hakikisha unafanya hivyo, kwani hiyo ndio njia pekee ya wewe kuendelea kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa. Hapa ndo sehemu sahihi na nzuri ya kuweza kupata. Simba pamoja na kuachana na kocha Rodrigo Gomes da Rosa, lakini hii leo wana mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao unawakutanisha na vinara wa ligi hiyo kwa hivi sasa ambao ni Polisi Tanzania kutoka pale mkoani Kilimanjaro. Mchezo unachezwa kunako dimba la Benjamin Mkapa saa 1 za usiku. Ni pambano la kuvutia kwa pande zote mbili, pambano linasubiriwa kuweza kuona itakuwa ni pambano la aina gani, huku Simba pia wakiingia kwenye mchezo huo wakiwa na hasira ya kutoka kukosa matokeo kwenye klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka pale Botswana, na hivyo pia wanataka kudhibitisha mbele ya mashabiki zao kwamba wanaweza kuendelea kupambana kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu. Hao ni mabingwa watetezi wakiwa na ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania Bara. Mechi ngumu kwa upande wa timu zote mbili. Polisi Tanzania ipo katika nyakati nzuri kwa sasa wakipata ushindi wa 100% katika ligi kuu Tanzania Bara, ama unaweza kusema NBC Premier League. Wamepata ushindi katika mechi tatu za ligi. Simba imepoteza mechi moja ya mwisho, imetoka katika mashindano ya ligi mabingwa Afrika. Ni wachezaji na wanawaza muda huu nini? Wachezaji wa Simba wanawaza muda huu. Mchezo wa mpira wa miguu unachezwa zaidi kichwani na miguuni, inakuwa ni uwasilishwaji wake tu. Wanakwenda kucheza na Polisi Tanzania ambayo kila kitu kwao kinaonekana kuwa sawa. Wanafunga magoli, wanazuia vizuri, clean sheet mbili, wamefunga magoli 5 na wameruhusu goli moja tu kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa. Bahati mbaya kwa Polisi Tanzania, wanakwenda kucheza na Simba ambayo imefanya mabadiliko katika benchi la ufundi. Kama wachezaji wataingia kwa kuitaka mechi hii na kuzitetea nafasi zao ndani ya timu, wanaweza kuwa na mechi ngumu zaidi, hasa ukitazama wachezaji katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama Polisi Tanzania watafanikiwa kudhibiti Simba katika kipindi cha kwanza, wao kutangulia au kuwa mzani sawa magoli, wanaweza kuiweka Simba katika nyakati ngumu sana katika kipindi cha pili. Wanaweza kuifanya Simba ipaniki zaidi kama wao wataongeza umakini. Wanaweza kuwa na wakati mzuri wa kuondoa ama kuondoka na alama hii. Yote ni kwa sababu hali haiko sawa kwa Simba kwa kila na kila zuri limeegemea upande wa Polisi Tanzania, na hivyo kila ambalo Simba watajaribu kulifanya manake watengeneze matokeo mazuri mapema zaidi ili kuweza kuituliza pressure ya timu pale ambako watahitaji kuweza kufanya vizuri. Mechi ya leo ya NBC Premier League, Simba dhidi ya Polisi Tanzania, Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, saa 1 za usiku. Itakuwa live pia kupitia Azam Sports 1 HD, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia tutakujuza moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kitachukua nafasi kwenye mchezo huo. Ni mchezo mkubwa muhimu ambao wanahitaji kuweza kupata matokeo mazuri, na kwa kiasi kikubwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wamealikwa kwenda kwenye mchezo huo. Kikubwa hasa ni kutazama ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya. Simba wamepiga pizi, wapiga zao tizi, kwa maana sio kinyonge, wa kuwavaa wazee wa chukuchuku Polisi Tanzania hii leo uwanja Benjamin Mkapa majira saa 1 za usiku kama nilivyokujuza, na tunatazama kuangalia ni kikosi gani ambacho kocha Thierry Hitimana anaweza kwenda nacho kwenye mchezo wa hii leo, ikiwa ni mchezo ambao unaonekana unaweza kuwa mgumu kwa pande zote mbili, kwani Simba wanaingia na pressure kubwa akitaka kupata matokeo ambayo ni matokeo ya kutaka kudhihirisha kwamba bado ubora wao upo, lakini vyovyote vile nini ambacho kinaweza kuwa kwa upande huo, upande wa Simba mara baada ya kuachana na kocha Rodrigo Gomes da Rosa, kocha anaweza kupanga kikosi cha aina gani? Nini ambacho anaweza kuingia nacho? Inawezekana ikawa ni ngumu kidogo kwa baadhi ya watu kutabiri ama kuweza kubashiri kile ambacho anaweza akakipanga, lakini sioni kama Thierry Hitimana atafanya mabadiliko makubwa Kwenye kikosi chake kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wamekaa kwenye benchi la ufundi tangu pre-season walipokuwa jijini Arusha, lakini vyovyote vile pia inaweza kuwa tofauti na vile ambavyo kila kitu kimeendelea kuchukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa pia ni mchezo ambao tunausubiri kwa hamu kubwa kuweza kuona itakuwaje. Lakini pia unaweza ukanitabiria kikosi chako ambacho unafikiri kinaweza kuanza katika mchezo huu wa hii leo mbele ya kocha Thierry Hitimana. Ni mbinu gani ambazo anaweza kutumia kuweza kupata matokeo? Ni kitu ambacho pia kinasubiriwa na kuweza kuona mwendelezo wa kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa, na mara baada ya hapo pia kuwa katika mwendelezo ambao unaweza kuleta matumaini makubwa kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ni kama ilipoteza ile morali na hivyo inarejea kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo mzima wa yale ambayo kwa pamoja tunatazamia na kuweza kuangalia katika mwendelezo huo mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kikosi ambacho Simba wanaweza kwenda kuanza nacho, itakumbukwa miongoni mwa vikosi ambavyo vimekuwa vikipata nafasi ni miongoni mwa makocha pia ambao wamekuwa hapa nyumbani kwa muda na hivyo pia amekuwa na nyakati nzuri sana na kuna nini ambacho anaweza akakifanya. Lakini kwa kiasi kikubwa Simba contenders, harakati za Simba kutetea taji lake la NBC Premier League zimerejea tena katika hali ya kushangaza kidogo. Hii mbio zimepata jeraha kidogo kwa sababu baada ya mechi mbili Simba wameshinda mechi moja na kufunga bao moja, wanashika nafasi ya 9. Hata hivyo, ingawa hawajawa kwenye fomu yao ya kawaida mpaka kuipelekea kutolewa kwenye Champions League, watu wengi tunategemea mnyama Simba leo arejeshe makali yake. Big teams always bounce back na kurejea kwenye njia zake za ubingwa. Pretenders, Polisi Tanzania imekuwa moja ya timu inayoshangaza watu wengi mpaka sasa. Kwa sasa wanashika nafasi ya kwanza wakiwa wanalingana points na Young Africans. Polisi Tanzania wamepata consistency ambayo inatishia tishio ama imekuwa ni tishio. Hata hivyo siamini kama watakuwa na silaha za kutosha kugombania nafasi ya kwanza, na wategemea wagombania nafasi ya nyingine ya 4 ama 3 hivi. Kimbinu itakuwa mechi tamu sana kuitazama hii leo, wakati Simba wakiwaza kutawala mchezo huu katika kiwanja. Polisi Tanzania wao wanawaza kutawala zaidi mpira wa pili, second balls na ball lines ya Simba Sports Club. Mwalimu Malala 50 amepata form ama formula yake ya ushindi kwenye 4-2-4 kwenye idara ya ulinzi. Polisi Tanzania wana a golden triangle ya Metacha Mnata, Kevin Yondan, Saidi Jumaa Makapu. Metacha ni kama amezaliwa upya, amefanya saves za kutosha kuiweka timu mchezoni. Ana uwezo mzuri sana wa kuanza mashambulizi. Pia kwenye mechi dhidi ya KMC alipiga pre-assist kwenye bao la kwanza la Vitalis Mayanga. Story imekuwa vile kwa Kevin Patrick Yondan na Saidi Jumaa Makapu, uwezo wao mkubwa wa kupiga pasi umewafanya Polisi Tanzania kucheza direct, kupata kilicho bora kwa watu wanne wa mbele kwa maana ya Mayanga, Adam Adam, Saliboko na Tariq Saif. Itakuwa mtihani unaovutia dhidi ya back four ya Simba. Simba inategemea itakuwa na utawala mkubwa sana katika uwanja, itakuwa na 4 versus 2 or 3 na Tariq Simba na Deodatus Cosmas dhidi ya Lwanga, Kanut Bwalya na Dilunga. Ni mechi ambayo watu wengi tunategemea Simba kushinda, lakini kwa Polisi Tanzania wakiwa na Vitalis Mayanga kwenye form ya maisha yake inaweza kuwa ngumu zaidi na inaweza kuwa na nyakati ambayo kwa kiasi kikubwa ukitazama isiende sawia na vile ambavyo wengi wanaitazamia kwa kiasi kikubwa. Na story kubwa unaweza ukaangalia kwamba story imekuwa ni vile ambavyo Yondani mwenyewe na kila kitu ambacho kinaenda. Polisi Tanzania wakiwa na Vitalis Mayanga kwenye fomu ya maisha yake wanaruhusiwa kutoa ushindi. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwa haraka haraka, lakini vyovyote vile kila laheri kwa timu zote mbili, lakini kwa kiasi kikubwa nini ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo mzima ni yale ambayo tunasubiri kuweza kuyasikia na kuyaona katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo pia zitaendelea kuchukua nafasi mara baada ya yale ambayo yameweza kutokea, kwa maana ya kocha kuweza kuondoka na Thierry Hitimana na kazi ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi.